Kwa wale ambao ni watoto wadogo au labda hamkusoma Tanzania, so labda hamjui historia yenu. Tanzania inaheshimika Afrika nzima, inaheshimika Afrika nzima. Sisi tunajulikana kama nchi ambayo kipindi cha nyuma sisi ndo tulikuwa tuna protect, sisi ndo tulikuwa tunawakumbatia na kuwasaidia na kuwalinda wanaharakati wa nchi zingine. Sisi ndo tulikuwa tunajulikana nchi ya haki inayosaidia hata nchi zingine za Afrika kupigania haki. Tanzania imeingilia mambo ya nchi ngapi Afrika wakati hizo nchi zinapigania haki? Tanzania imeingilia nchi ngapi? Leo Samia anasema our region wasituingilie. Leo Tanzania imekuwa nchi ambayo ndio inakamata wanaharakati. Hapo sasa ndio Tanzania mjue CCM ina hali mbaya kiasi gani. CCM hii enzi ya Nyerere ndio ilikuwa inakumbatia wanaharakati wa nchi zingine za Afrika, inawaficha, inawasaidia. Leo Tanzania ndio inatimua wanaharakati. Mpaka hapo Watanzania ndio mjue CCM is no longer that. Sasa hivi CCM ni majangili tu. Sasa hivi ni makaburu weusi. Alafu sikilizeni vizuri ile speech. Anawapa vyombo vya usalama, go ahead to do anything. Tusiruhusu, tusitoe nafasi. Hiyo statement ni kubwa sana. Sababu hajasema fateni haki. No, anaambia tu msiruhusu, msitoe nafasi. Hiyo kutoruhusu, kutokutoa nafasi, tayari anatoa go ahead. Kama ikibidi kuwateka, watekeni wale. Ikibidi kuwaua, ueni, lakini msitoe nafasi. But you know what? Siku yao inakuja. Inakuja.